Ibrahimu aliitwa baba wa imani. Miongoni mwa vitu vilivyofanya awe mfano wa kushangaza wa utauwa ilikuwa umakini wake nyumbani katika kuzingatia maagizo ya Mungu. Alijenga dini ya nyumbani. Yeye anayeona elimu ikitolewa katika kila kaya na anayepima mvuto wa elimu hii alisema, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu. Mungu aliwaamuru Waebrania wafundishe watoto wao mahitaji, madai yake na kuwafanya wajue jinsi anavyoshughulika na watu wake. Nyumbani na shuleni palikuwa kitu kimoja, mahali penye midomo ya wageni, mioyo ya upendo ya baba na mama ilipaswa kutoa maelekezo.